UVCCM Mbeya mjini. Kamati ya Starehe na Maafa Mbeya mjini chini ya mwenyekiti wake ndugu Shukrani Mwakanosya na wajumbe wake leo tarehe 24 mwezi wa 12 2023 wamefika kuiona familia ya aliyekuwa katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Iganzo. Wajumbe wa kamati hiyo wameweza kuwakilisha wajumbe wa baraza la wilaya kwa lengo la kuwapa faraja familia, pia kutoa zawadi zao pamoja na kiasi cha fedha kwa ajili ya matumizi ya msimu huu wa sikukuu. Aidha, kamati hiyo imeahidi kuwa karibu na familia ya wafiwa kwa kipindi chote kwa hali na mali. Na hakika huu ndio upendo pekee ambao unafaa kuigwa kwa jamii, upendo ambao unajenga, unaleta umoja, amani.
Nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya Starehe na Maafa ili naye aweze kumaliza. Karibu bosi.
Asante. Pole sana Shemu. Shemu, hatujakuacha, tuko pamoja na wewe. Mungu aendelee kutia nguvu katika kipindi hichi kigumu. Tulioko mbele yako ni wawakilishi tu wa baraza zima la vijana wa UVCCM Mbeya mjini. Tumemwakilisha mwenyekiti wetu Clemence Mwandemba pamoja na katibu wetu Siri Rafael. Lakini mimi naongea hapa ni katibu wa kamati ya Starehe na maafa. Tupo na mwenyekiti wetu anayetuongoza anaitwa Shukrani Mwakanosya. Kwa hiyo tumekuja ili tuje tukuone na kukufariji. Mungu aendelee kukutia nguvu. Tunacho kichache Shemu, tunaomba uendelee ukipokee.
Asante.
Lakini pia tuna bahasha hii Shemu, tunaomba upokee.
Tuko pamoja shemeji.
Sisi Shem, sisi ni familia moja. Sisi tutakuwa na wewe muda wote, tutakuwa na wewe kwa wakati wote. Pale popote ambapo panakuwa unaweza ukatushirikisha, basi usisite pia kutushirikisha, kwa sababu Williard alikuwa ni mtu ambaye anayejitolea kwa kutengeneza undugu na urafiki.
Baada ya kukutana na wafiwa hao, basi viongozi wa UVCCM walikuwa na machache ya kuzungumza na mawazo yao kwenye hichi kilichotokea.
Kwa majina anaitwa Alex Ambangile, katibu wa kamati ya Starehe na maafa UVCCM wilaya ya Mbeya mjini. Tulikuja hapa kata ya Iganzo kumuona shemeji yetu ambaye alifiwa na kijana mwenzetu ambaye alikuwa kiongozi, katibu wa vijana kata ya Iganzo, kaka yetu Williard. Kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa Starehe na maafa Shukrani Mwakanosya pamoja na viongozi wetu wa UVCCM wilaya ya Mbeya mjini, mwenyekiti wetu Clemence James Mwandemba, Siri Rafael, lakini pia kwa niaba ya baraza wote walitutuma tuje tuwakilishe tumuone shemeji yetu kulingana na msiba ambao ulimpata hapo nyuma. Tumekuja hapa na baadhi ya sadaka zetu kwa niaba ya baraza wenzetu, lakini zaidi tumeendelea kumuombea mwenzetu aendelee, Mungu amlaze mahala pema. Tumemfariji shemeji yetu, Mungu aendelee kumtia nguvu katika hichi kipindi kigumu. Asante.
Kwa majina ninaitwa Philemon Lawrence, ndio mwenyekiti wa UVCCM kata ya Iganzo. Kwanza kabisa ninashukuru ujio wa kamati ambayo ni ya maafa na starehe kuja kumuona mwenzetu ambaye alikuwa ni katibu wangu ndugu Williard Mwanjalila. Kiukweli mi itoshe kusema kwamba sina mengi ya kuzungumza, lakini niseme tu asante, lakini tuzidi kuishi kwa amani na upendo. Kwa hili ambalo mmeweza kulifanya kamati ya wilaya, mi ninapenda kusema shukrani sana, ili lisiishie hapa, lakini pia liweze kuendelea kwa sehemu nyingine. Tunapokuwa na matatizo tuzidi kushikamana, kwa sababu kama tunavyosema jumuiya yetu ni umoja, umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Basi endelee kudumu, lakini pia tuendelee kushikana kwa hata yale madogo na mazuri muda wote. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Sande Mabodo, ndiye katibu hamasa na chipukizi wilaya Mbeya mjini. Tulifika kata ya Iganzo kwa ajili ya kuja kuitembelea familia ya ndugu yetu ambaye tulimpoteza kipindi cha nyuma kidogo, lakini tukaona sio vyema kwa sababu familia ipo, kwa sababu tulimpoteza mwenzetu na sisi tusifike kuiona familia.
Kwa sababu mwenzetu hayupo, tukaona wale ambao wapo sio wenzetu, hata Mungu hatutampendeza na hilo jambo. Kwa tulifika siku ya leo ya tarehe 24 mwezi wa 12 kuja kumfariji shemeji yetu pamoja na watoto na familia nzima ya Williard Mwanjalila, na tumetimiza lengo, ambapo tunawaambia na watu wengine ambao walikuwa wanamjua ndugu yetu tuwe tunamkumbuka kwa nia hivyo, kwa sababu ameacha familia hapa. Tukiwa tunakuja kutembelea familia yake inakuwa ni moja ya ibada. Mungu awabariki wote walioongozana na sisi, kamati nzima ya Starehe na Maafa, kwa kulikumbuka hili jambo na